Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Moses Wetangula ambaye amechaguliwa jana kama spika wa National Assembly. Huyo ni watatu sasa kulingana na hierarchy ya uongozi, na hiyo ni nafasi kubwa sana kwa hii jamii yetu ya Kibaluya, na ataendelea namna hivyo na wengine ambao atakaoweka katika wizara mbalimbali. Sisi tutakubali, those are changes katika nchi ya kidemokrasia, na ni lazima tusikubali na tuwaunge mkono wafanye vile wanavyotaka. Wale ambao hawakupata, wale tulikuwa nao, Ruto amesema vizuri, watakuwa kwa upinzani. Wakiwa kwa upinzani pia diligently watafuatilia ni nini haijafanyika na nini inatakikana ifanyike na kwa njia gani, na kumshauri vile walivyobeba Biblia katika bunge jana, ili nchi yetu iende sambamba bila maneno ya hasira na huyu na yule. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kuanzia wakati wa mzee Jomo Kenyatta alipochukua, mzee Moi, mzee Kibaki, Uhuru kidogo vile vile alikuwa namna hivyo, alijaribu nafasi yake na nafasi yake ndio hiyo imekwisha, na ni lazima apeane nafasi hiyo kwa mwingine ambaye ni William Samoei Ruto, na pia tuangalie nafasi yake mpaka atakavyoachia yule atakayeachia baada ya muda yake vile Mungu alimpangia.